Si kwamba yule jamaa yale mashairi ni mazuri, ila ile nyimbo ina roho inayoivuvia, yaani mtu atakayeisikia imchanganye ubongo, imharibu akili, yaani ifike mahali mtu azame kwenye mapenzi sana, yaani afike mahali hata Mungu amsahau. Bwana Yesu asifiwe. Mfano tuseme hivi, leo tuweke mtumishi wa Mungu hapa, tuweke injili hapo Che Plus K, hakuna atakaye kusikiliza. Tumuite Harmonize aje hapo. Tumuite Harmonize aje hapo. Yaani mpaka hapa tayari tubomoe. Watu wamekuwa wengi. Yaani Che Plus K yote itabomolewa yote, sababu watu watatoka Nandiga, watatoka si wapi, watatoka wapi. Yaani panakuwa ni hivi. Hivi. Bwana Yesu asifiwe. Weka maombi kama utapata mtu hapo. Wezi. Hakuna. Hakuna. Hapo hakiletwa Harmonize. Tukisema hata jamani, kiingilio hapa ni 10,000, bado patajaa. Tuweke mahubiri, kiingilio ni bure, miguu yako. Yaani kiingilio ni miguu yako. Utakesha. Utakesha. Wewe sasa hivi watakuja watoto tu. Na wenyewe wamekatazwa kwa sababu watoto ndio wapenda. Wamekatazwa, wameambiwa ukienda usirudi, lakini kamekuja tu. Haleluya. Ndio nasema uongo. Nasema uongo. Kwa hiyo kama wewe ni mpendwa uko hapa, unasikilizaga nyimbo za kidunia, ulishakalogwa bila wewe kujijua. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa? Ndio maana wengine ukilala unaota umekaa na Harmonize. Umekaa na Diamond hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unashangilia kitu sicho kijua. Nikasema kwamba chunga unachokisikia ndicho kinachojenga nini imani yako. Ukiwa ni mtu wa kusikia maovu maovu, matusi matusi, imani yako inajengwa kwenye matusi. Wewe na mtoto, mtoto amekaa baba na mama, mwangalie kenge madoa doa wewe, mama naye anajibu shetani wa mguu mmoja wewe. Baba naye anaongeza, mwangalie miguu kama flampeni, mama naye anajibu wewe ujioni macho yenyewe kama taa za fuso. Mtoto anawasikiliza. Baada ya siku akiguswa kidogo na mwenzake, mwangalie macho kama vile antena za antena za TV, masikio ya zile za zilizoshika channel zinaitwaje huku? Tanzania inaita antena, huku wenyewe mnahitaji sijui. Nini? Zile ambao ukiona mchele mchele inabidi upande ukainyonge nyonge ikae sawa. Kuna mtoto ukikaa naye atakavyo behave, unajua hii baba na mama hii ngoma. Ile tusihangaike. Yaani kanavyoongea, kanavyotukana, kanavyoongea matusi lukuki, yaani katoni kadogo lakini kanaongea kama cherehani. Kanaongea kama redio Kwizera, redio ya umbea, redio ya ushilawadu, redio ya udaku. Ni kadogo kananyama. Leo hii kuna watoto ukipewa ni afadhali ukae na shetani. Ni mtoto lakini ni bora nikae na shetani. Haleluya. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Tunaelewana vizuri? Unachomsikilizisha ndicho kinachojenga imani yake. Sasa kuna mtoto ukimuuliza Diamond naye atakwambia. Manake nyumbani ndio ngoma baba anazipenda. Amina. Ndio nyimbo za baba. Akishika simu ya baba zimejaa. Shika simu ya mama ndio usiseme tarabu za kuchambana. Hello hello. Wewe ukimtapika mimi na mdownload. Hizo tabia za Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Ni tabia za wapi? Za Mombasa.